Baada ya kifo cha mbunifu wa mitindo wa muda mrefu kutoka nchini Italia, Giorgio Armani, Septemba 4, 2025, siku ya Alhamis, watu mbalimbali mashuhuri duniani wametuma salamu kuonyesha kuhuzunishwa na kifo cha nguli huyo. Millard Ayo na Ayo TV imezungumza na mwanamitindo na mrembo wa kimataifa kutoka hapa nchini Tanzania, Flaviana Matata, ambaye anasema kuwa taarifa za kifo cha Giorgio Armani zilimsikitisha kutokana na kuwa ni mbunifu aliyemkosha na aliyekosha wengi, akiwemo yeye Flaviana Matata katika tasnia yake ya urembo.
Ni tukio la kusikitisha, lakini kama tunavyojua ni safari yetu sote. Kiukweli niliamka asubuhi nikakutana na hizo habari kwenye mitandao ya kijamii. Inasikitisha kwa sababu kama tasnia tumepoteza mtu muhimu sana. Najua kuna designers, yani kuna wabunifu ambao tunawaita ni timeless. Giorgio Armani alikuwa ni mmojawapo, kwa sababu hata ukiangalia kazi zake kwenye upande wa fashion, nguo anazozitengeneza, yani ukinunua kitu chake unajua ni kitu unaweza kukiweka kwa muda mrefu. Kwa hiyo vitu vyake vingi ni pieces, kwa maana naongelea upande wa high fashion sasa, ni pieces ambazo una collect na kuziweka, unaweza ukazipass on for generation to come. Kwa hiyo tasnia imepoteza mtu muhimu sana, mtu mzuri sana, kutokana na watu ambao wameshawahi kufanya naye kazi. Mimi binafsi sijawahi kufanya naye kazi, japo nimefanya kazi na timu yake kwa upande wa beauty, kwa sababu ana line ya vipodozi pia. Na kwa bahati mbaya sikuweza kukutana naye in person, lakini ni mtu mmoja ambao nilikuwa nawakubali, napenda kazi zao na waheshimu sana sana.
Na kuna namna labda aliwahi kukuvutia kutokana na tasnia yake na hii yako ambayo unaifanya?
Ni mbunifu nguli, na ni katika wale wabunifu wa muda mrefu na wameweza, hawajapoteza identity zao. Yani unajua saizi mambo ya social media na nini, watu wanakimbizana na trends na nini. Yeye hakuwa mtu wa trends. Yes, anaangalia fashion inaenda wapi, inafanya nini, lakini vitu vyake vilikuwa vya utofauti. Yani ukiona high fashion pieces zake, they speak quality, they speak luxury.
Na kwa namna ambavyo umemwelezea, pasina shaka kwa siku za usoni unaona kuna mwingine ambaye anaweza kutokea akawa na akatengeneza uaminifu mkubwa kama alivyotengeneza Giorgio katika swala la ubunifu.
Sioni, there is only one Giorgio Armani and there will always be one Giorgio Armani, kwa sababu unajua kila mtu ametunukiwa talanta yake kwa namna yake. Hiyo haimaanishi kwamba hamna designer wengine wazuri wanafanya kazi nzuri, lakini kila mmoja ana utofauti yake tu, inaitwa niche. Yeah, kwa hiyo Giorgio Armani will always be Giorgio Armani. Kwa hiyo sioni mtu ambaye anaweza akawa kama yeye, japo wapo designer wengine wazuri tu na wanatengeneza pieces nzuri.